Na kuambia ili eneo wakazi wa asili wote walishalipwa fidia na serikali. Haya maeneo yakauzwa. Kati ya watu walionunua ni pamoja na NSSF. NSSF ni kama wewe tu, tofauti huyu ana eneo kubwa, wewe una eneo lako dogo, mna haki sawa. Wewe eneo lako ukijenga upande mmoja, upande mwingine ukiacha kwa ajili ya mchicha, kwa sababu hujajenga na hati unayo, mimi nije nivamie? Ndio mnachotaka tukifanye? Hapana. Kati ya mwaka 2003, 2002, 2003, 2004 waliovamia wakawa wengi kuliko wale waliokuwa kwa mara ya kwanza. Bahati mbaya zaidi, wamevamia mpaka sehemu za kupita barabara, sehemu za miundombinu ya maji. Wenye eneo lao wakaja kuweka alama, sababu wana makubaliano na wavamizi wa mara ya kwanza, kwa sababu wale walikuja bila kujua. Na tunaongea haya mambo yametokea 2022. Ni miaka miwili baadaye tu walioongezeka wakawa zaidi ya wale wa mara ya kwanza. Tafsiri yake ni nini? Kulikuwa na mambo mawili yalitokea. Jambo la kwanza, kuna mtu aliwadanganya ili eneo sio la NSSF. Uongo kweli? Pamoja na hivi vikao, kuna mtu akamwambia ili eneo sio la NSSF. Sasa mlikutana na watu wa mtaani, wakatia ndimu, ndimu ikakolea, mkaelewa, mkaanza kuvamia. Leo ni mwisho wa mgogoro wa Toangoma na tunaumaliza leo. Hakuna kula haramu, mtakula halali. Mimi niwaambie, nimekuja kuwapa kauli. Tunaanza kupitisha barabara sehemu za barabara, tunaanza kupitisha miundombinu ya maji sehemu ambayo imepangwa hivyo. Hakuna mtu hata mmoja hapa hajui kinachofanyika hapa, ila mmekaidi, mmeamua kuwa na kiburi. Ndio maana yake hiyo. Mnataka tufanye nini? Watu wakatane mapanga huko, watu wauane, ndio tuseme sasa sisi serikali tuna kitu tukasimamia sheria? Ninawaambia sheria ni msumeno. Hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye hajui kwamba ili eneo ni la NSSF. Hakuna hata mmoja. Hatuwezi kuwa nchi aina hiyo. Mimi niwaambie, nitaitetea haki yako popote na sitaruhusu uipokonye haki ya yeyote popote. Huo ndio msimamo wangu. Hatutakuwa nchi salama kukanyaga kanyaga sheria, eti huyu ana haki, huyu hana haki. Mnyonge haki yake atapewa, mwenye nacho haki yake atapewa. Sheria ni msumeno. Nimekuja kuwapa ujumbe wa amani.
Kuna baadhi ya maendelezo yaliyofanywa ambayo tuliyabaini mwaka 2021, 2022. Yale tumekubaliana kwamba tutakaa na wahusika kwa sababu tayari yako kwenye mpango wa ardhi. Kwa hiyo tutakaa na wahusika, tutawaambia ni nini cha kufanya ili waendelee kuwa na amani kwenye maeneo husika. Lakini yale maendelezo ambayo yalifanywa nje ya ule mwaka 2021, 2022 tumesema yataenda kuondolewa na tutaondoa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mfuko una mpango wa kuyaendeleza yale maeneo, na Jumanne tunaanza kutoa nyumba zile ambazo ziko kwenye mabarabara na nyumba ambazo ziko kwenye miundombinu ya maji na miundombinu mingine muhimu. Pia vile vile hiyo Jumanne kutakuwa na zoezi la kuhakiki wale watu wachache ambao wanasema kwamba inawezekana walikuwepo ile mwaka 2021. Tumesema kulikuwa kuna picha ya anga ilipigwa mwaka 2021. Kwa hiyo wale wote waliokuwepo kipindi kile wako kwenye michoro. Hilo tutalifanya Jumanne. Kitu kingine ambacho labda ningependa kutilia msisitizo na hatuwezi kukiahidi hapa, kuna watu wamezungumzia kwamba niliuziwa eneo, natamani nibaki kwenye eneo langu, sikuliendeleza. Nimesema mfuko una mpango wa kuiendeleza haya maeneo, na kufanya hivyo nadhani itakuwa sio sawa, kwa sababu tutakuwa tuna facilitate uvamizi na huwezi kujua nani atajitokeza. Mwingine atakuja kesho na kesho kutwa ataweka miguu minne, atasema na mimi niliuziwa hapa. Kwa hilo alipo.